Happy Sunday na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, viongozi kutoka Mlima Kenya ambao walikuwa mstari wa mbele kumuuza William Ruto huko Mlima Kenya, sasa wamewageuka watu wa Mlima Kenya na wameanza kuwaambia kwamba nyinyi mliambiwa na Uhuru Kenyatta na hamkusikia. Sasa ndio maana matatizo kama haya yanaendelea kutokea huku Kenya. Narudia tena, viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kumuuza William Samoei Ruto huko Mlima Kenya na kumfanyia kampeni na kuambia watu kwamba huyu ndio tutamchagua, sasa hivi wamemgeuka William Samoei Ruto na sasa wameanza kulaumu watu wa Mlima Kenya wakisema kwamba hao ndio walifanya makosa kutomsikiliza Uhuru Kenyatta. Sikiliza hapo. Mlionywa hamkusikia. William Kabogo to Mount Kenya people complaining about the high cost of living. Mwana mtazamaji, huyu ni William Kabogo ambaye alikuwa anataka kiti cha gavana upande wa Kiambu. Hiyo ni home county yake Uhuru Kenyatta, na unafahamu vizuri kwamba William Kabogo alikuwa mbaba to bamba na William Samoei Arap Ruto, alikuwa anamfanyia kampeni William Ruto huko Mlima Kenya, na hata hapo Kiambu alikuwa anafanya kampeni za William Samoei Ruto. Sasa ameanza kumgeuka William Ruto na ameanza kuwageuka watu wa Mlima Kenya ambao yeye mwenyewe alikuwa anasimama kwa barabara na kuwaambia kwamba tumchague William Samoei Ruto, Uhuru ni mbaya. Sasa ameanza kuwaambia watu eti Uhuru Kenyatta sasa ndio mzuri, William Ruto ndio mbaya. Anawaambia nyinyi mliambiwa na Uhuru Kenyatta na hamkusikia, ndio sababu vitu zinaendelea kupanda kila siku. Ndio maana nakuwa nakuambia mtazamaji wangu, usiwahi kumwamini mwanasiasa. Wakati unaenda kupiga kura, usiende kupiga kura kwa sababu umeambiwa na mwanasiasa fulani upigie mtu fulani. Fanya maamuzi yako mwenyewe. Umepitisha miaka 18 na nimekuwa nikikwambia kwa muda, ukishapitisha miaka 18 wewe ni mtu ambaye unaweza ukajifanyia maamuzi yako. Sio lazima mtu mwingine aje akuambie fanya hivi na hivi. Kama akikwambia huyu kiongozi ndio mzuri, mwambie pia wewe uko na macho, unaweza kuona kama amefanya vizuri, uko na akili ya kudecide mwenyewe ama uko na akili ya kuweza kutoa maamuzi yako mwenyewe bila kulazimishwa na mtu mwingine. Unaona mtazamaji, ukiingia pale ukienda kupiga kura, wewe kwa akili yako vile huyo kiongozi unamuona, vile unaona kama anaweza saidia ama hawezi saidia, piga kura kulingana na akili yako, si kulingana na kiongozi ambaye amekuambia upigie mtu fulani. Nataka nikuoneshe vile Kabogo amezungumza, nikuwekee video, lakini pia nikuoneshe vile amewaambia watu wa Mlima Kenya kuhusu William Samoei Arap Ruto na kuhusu Uhuru Kenyatta. Vile sasa wameanza kubadilisha lugha, sasa wameanza kusema kwamba eti Uhuru Kenyatta alikuwa amewaonya mkakataa kusikia, wakati wao wenyewe ndio walikuwa wanamuuza William Ruto na wenyewe ndio walikuwa wanaambia watu wampigie kura William Samoei Arap Ruto. Kabla sija kufahamisha zaidi na kuomba mtazamaji kidogo tu, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekundi yako moja ama mbili ujiunge na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana notification bell ili tukiachia video kama hii uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale tayari wamesha subscribe, chukua sekundi yako moja uweze kulike hii video, lakini pia uweze kuishare ndio watu wajue sasa vile wanasiasa wanakuanga vigeugeu. Leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Leo anawaambia hivi, kesho anawaambia hivyo. Kwa hivyo mwisho wa siku wewe mwenyewe ndio unafaa kujifanyia maamuzi yako binafsi bila kutegemea ama kuangalia mwanasiasa yeyote. Pia tuachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na ukituachia unaweza kutuambia unatutazama kutoka wapi. Tuangalie vile William Kabogo anasema, mtazamaji wangu. Kabogo anasema hivi. Kabogo said that the former president of Kenya, Uhuru Kenyatta, tried to warn them to make right choices in the ballot, but they decided not to listen to him. He added that he is used to Mount Kenya people electing leaders and starting crying immediately after the election, but they end up making the same mistake again and again. Unaona mtazamaji, kwa hivyo William Kabogo hapa anasema kwamba William Uhuru Kenyatta alijaribu kuwaambia kwamba wakienda kupiga kura wahakikishe kwamba wamechagua mtu ambaye anaweza akawasaidia, na huyo mtu ni Baba Raila Odinga, lakini hawakusikia. Pia Kabogo anasema kwamba Watu wa Mlima Kenya wako na hii tabia ya unachagua mtu, baada ya kumchagua wanaanza complain. Kwa sababu pia wakati wa Uhuru Kenyatta wao ndio walimchagua Uhuru Kenyatta, lakini baada ya kumchagua wakaanza kucomplain kwamba hawasaidii. Kama unakumbuka vizuri, mwaka wa mwisho wa Uhuru Kenyatta walikuwa wanampiga vita sana, mpaka ikafikia mahali sasa ikawa wanataka kuamka asubuhi kwenda kumtoa Uhuru Kenyatta kwa ofisi, wakisema kwamba amekuwa akiongoza taifa la Kenya vibaya. Na sijui wale ambao walikuwa wanasema hivi hiyo wakati sasa wanaweza sema vipi kuhusu William Samoei Ruto. Kwa hivyo, halafu ya mwisho Kabogo anasema kwamba watu wa Mlima Kenya wako na tabia ya kurudia makosa. Makosa ambayo wamefanya wanayarudia tena. Kwa hivyo anamaanisha kwamba huenda watu wa Mlima Kenya wakampigia tena William Ruto mwaka wa 2027 kwa sababu wako na hiyo tabia ya kurudia makosa. Unaona mtazamaji? Ndio maana nilikwambia kwamba William Samoei Ruto hiyo njia ambayo ni kama ameshawasoma watu wa Mlima Kenya kwamba wako na tabia ya kusahau haraka. Kwa hivyo ndio atatumia ile njia ambayo nilikwambia kwamba anataka kuwafinya Wakenya, alafu kuanzia mwaka wa 2026 ama 25 26 aanze kushusha bei ya vitu sasa, na zile tax aanze kupunguza. Ndio watu sasa ndio waanze kusema kwamba si niliwaambia kwamba mtulie tu mambo yatakuwa mazuri, sasa mambo yameanza kuwa mazuri. Mambo kama hayo, alafu watu wa Mlima Kenya waanze kumwamini tena, kwa sababu Kabogo anasema kwamba wako na tabia ya kusahau. Watu wa Mlima Kenya wasahau, wamuweke tena William Ruto, alafu sasa wafinye kabisa mpaka dakika ya mwisho. Okay. He therefore told residents that before they attack the president over the high cost of living and high taxation, they should first attack their members of parliament because they are the one passing laws in parliament. He also decided to address President William Ruto without fear, where he told him to try and lower the cost of living together with taxation since Kenyans have reached the end. So anawaambia kwamba wakati wanamlalamikia William Samoei Ruto, kwanza wanafaa kulalamika na wale wabunge wao, kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro, hao wabunge ambao wanasema wanapitisha law pale parliament ndio adui mkubwa wa Wakenya, hata wacha president, kwa sababu kama wangekuwa wapitishi hiyo mambo pale parliament, basi inamaanisha kwamba haingekuja kuaffect Wakenya. Si uliona walipitisha Finance Act ambayo ndio inaumiza Wakenya sasa hivi. So unafaa pia kudeal na mbunge wako kwanza, umwambie kwamba wewe kwanza ndio unasababisha hii shida ambayo iko Kenya sasa hivi, kwa sababu wewe ndio uliruhusu mambo kama haya yaendelee hapa nchini Kenya. Kwa hivyo unafaa kudeal na huyo mbunge wako kwanza, hata kabla hujafikia kwa William Samoei Arap Ruto. Unaona mtazamaji, hivyo ndio kulingana na William Kabogo. Hiyo ndio Kabogo anasema. He gave an example of fuel prices where he is asked how the prices are going down globally, but in Kenya the prices are going high with the government citing effect of Israel and Palestine war, which is not true. He concluded by saying he will have a meeting with the president next week and he will tell him that things are not okay on the ground. Unaona mtazamaji, huyo ni William Kabogo ambaye pia analalamika kuhusu bei ya mafuta ambayo duniani mafuta inaenda chini, bei ya mafuta inaenda chini, lakini Kenya bei ya mafuta inaenda juu. Nilikwambia kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya William Samoei Ruto, kwa sababu bei ya mafuta huko sehemu tofauti tofauti inaenda chini, hapa Kenya inaenda juu, na wanalaumu serikali ama wanalaumu mambo ya vita ambayo inaendelea huko Israel na Palestina. Na kuna wakati nilikuwekea video wakati Uhuru Kenyatta yeye alikuwa kwa mamlaka, aliposema kwamba bei ya mafuta imepanda juu ya vita ambayo inaendelea Ukraine na Russia, wao wakawa wa kwanza kuweza kumcriticize na kuweza kusema kwamba bei ya mafuta haiwezi ikakuwa chini nchini Uganda na bei ya mafuta hapa Kenya ikawa juu. Kwa hivyo akawa anasema kwamba huyo ni uongo yake Uhuru Kenyatta. Huyo ni William Samoei Ruto wakati alikuwa deputy president. Sasa yeye ndio deputy, ndio rais, na mambo imemlemea kabisa mpaka wanaanza kulaumu mambo ya vita ambayo inaendelea huko Israel na Hamas. So mtazamaji wangu, huyo ni William Kabogo, na ndio maana nimekuambia kwamba hawa wanasiasa hawafai kukutolea maamuzi, kwa sababu kama huyu ni William Kabogo ambaye alikuwa bamba tu bamba na William Samoei Ruto, ambaye alikuwa anamkampenia William Ruto huko Mlima Kenya, sasa hivi ameanza kuwageuka watu wa Mlima Kenya Eti anawaambia kwamba wao ndio walifanya makosa kutomsikiliza Uhuru Kenyatta. Anawaambia kwamba kama mngemsikiliza Uhuru Kenyatta hamungekuwa kwa matatizo ambayo mko kwa sasa hivi. Sasa unaweza ukashangaa, na sasa tungemsikilizaje Uhuru Kenyatta wakati nyinyi mlikuwa mnakuja kutuambia kwamba tumchague William Samoei Ruto? Unaona mtazamaji, kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo yanaendelea Mlima Kenya. Nimekuambia kwamba blame game inaendelea sana Mlima Kenya. Huyu anamlaumu huyu, huyu anamlaumu huyu, huyu anamlaumu huyu. Wewe ndio ulituambia twende hivi, wewe ndio ulituambia twende hivi, na hiyo ndio inaendelea Mlima Kenya kwa sababu walikuwa wameambiwa na Uhuru Kenyatta vizuri kuhusu William Samoei Ruto, wachunge sana kuweka mkono kwa moto, lakini hawakusikia. Kaambia kwamba kama kuna mtu alikuwa anamjua Uhuru William Ruto vizuri ni Uhuru Kenyatta, kwa sababu alikuwa amekaa na yeye akamjua tena zaidi. Akiwa na kina Matiang'i, hao wote walikuwa wanamjua Uhuru Kenyatta William Ruto vizuri tena zaidi kuliko wewe mtu wa Mlima Kenya ambaye uliaminishwa tu na William Ruto kwamba yeye ni mzuri na ukaamini. Kuna wale ambao walikuwa wamekaa na yeye na wakajua tabia yake, na nilikwambia kwamba huwezi ukajua tabia ya mtu kwa kuambiwa kwamba huyu mtu ni mzuri, mpaka ukae na yeye, mpaka umwangalie tabia zake mwenyewe ndio ujue kwamba ni ako sawa ama hayuko sawa. Unaona mtazamaji? Anyway, hebu niambie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Una maoni gani kutokana na William Kabogo kuambia watu wa Mlima Kenya kwamba serikali ni yao, waache kumlaumu William Samoei Ruto kwa sababu waliambiwa na Uhuru Kenyatta wa make choices vizuri wakati wanapiga kura na wakashindwa kufanya choice ile nzuri ama kufanya maamuzi mazuri pale kwa kuweka kupiga kura. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Usiende mbali mtazamaji wangu, na rejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.